Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya wema wako Bwana, asante kwa sababu ya nguvu zako. Tuseme nini asubuhi ya leo ila Bwana tukutukuze, ila Bwana tukuinue, ila Bwana tutangaze ya kwamba juu yako na chini yako na kando yako hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe, hakuna mwingine aliye na uweza kama wako. We love you this morning, our God. We praise you this morning, our Redeemer. You are a wonderful God. You are a faithful Father. We praise your name, our God. Asante Bwana, asante Mungu, asante kwa kutuwezesha, asante kwa kutusaidia, asante kwa kutuokoa. Asante Bwana, haikuwa ni lazima tuamke siku ya leo, bali Bwana, kwa mkono wako ulio na nguvu, kwa mkono wako ulio hodari, umetuamsha, umetupatia siku hii ili tukakuabudu, umetupatia siku hii ili Bwana tukakutumikie. We give you all the glory, we give you all the honor because of whom you are, in the mighty name of Jesus. Tuongoze Bwana, tutawale Bwana, tunajiachilia mikononi mwako, kwa sababu katika mikono yako kuna kurejeshwa, katika mikono yako kuna kuinuliwa, katika mikono yako kuna kulindwa. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, ukaweze kutulinda, ukatulindie taifa letu. Neno lako linasema ya kwamba wewe usipoulinda mji, wale wanaoulinda wanafanya kazi ya bure. Tumekataa kufanya kazi ya bure, kulinda mji bila nguvu zako. Tumekataa kufanya kazi ya bure, kujenga nyumba zetu bila wewe. Tujengee nyumba zetu, tuokoe Bwana, tusamehe Mfalme, tutakase Bwana, tukubalie tukatembee kulingana na mpango wako. In the mighty name of Jesus, receive all the glory, receive all the honor because of whom you are. Jina lako limeinuliwa, jina lako limetukuka, jina lako lina uweza. Asante kwa sababu unaokoa, asante kwa sababu unainua, asante kwa sababu unarejesha. Asubuhi ya leo Bwana, tunatangaza ya kwamba kilichoinama kinainuka tena, kilichokuwa kimeondolewa kinarejeshwa, kilichokuwa kimeibiwa kinarejeshwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ni mfalme na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kuamini, amen. Nawakaribisha katika morning devotion ya siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupatia tukaweze kuingia katika nyumba yake na tukawae na kipindi cha kumwabudu kabla tuanze shughuli zetu, kabla tuende kwa kazi zetu. Tumekuwa na kipindi cha kumshukuru Bwana na kumwambia Bwana uweza ni wake na ukuu ni wake. Na ningependa niseme hivi ya kwamba nafasi yoyote unayoichukua ya kumwabudu Mungu asubuhi, nafasi yoyote unayoichukua ya kutangaza wema wa Mungu asubuhi sio bure. Kuna kile ambacho unapanda katika maisha yako, kuna kile ambacho unapanda katika kizazi chako, na in due time, in due season lazima utakivuna katika jina la Yesu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba na akasema ya kwamba kwa Mungu hakuna dustbin ya maombi. And I always agree with that song 100%, kwa sababu neno linatuhakikishia ya kwamba kila wakati tunapoomba Mungu yuko tayari kutusikia. Kila wakati tunapomtafuta Mungu, Mungu yuko tayari kutujaza na kutuongoza katika mpango wake. Bwana asifiwe. And so this morning allow me to share with you the word of God wherever you are, mahali popote ulipo, mahali popote unatutazama ukiwa, ningependa nikaweze kushiriki neno la Mungu pamoja nawe, na naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Kabla tuende kwa shughuli zetu, kabla tuende kwa mambo yale ambayo tumepanga siku ya leo, ni vizuri kuanza na Mungu. Ni vizuri kutanguliza Mungu katika maisha yako. Ni vizuri kutanguliza Mungu. In everything you do, it is good to involve God before you do anything. Ni vizuri kuhusisha Mungu na unaambia Mungu ya kwamba ninaomba unisaidie, ninaomba uwepo wako uenende na mimi, ninaomba nguvu zako zienende pamoja nami, makusudi yako na mpango wako utimie katika maisha yangu. And our God is very faithful. Mungu wetu ni mwaminifu, ana nguvu za kuinua, ana nguvu za kuokoa, ana nguvu za kurejesha. Mungu ana nguvu za kuponya.
Na kwa hivyo ningependa nikaweze kuendelea na neno ambalo nilikuwa nikilinena siku ya jana. Even if yesterday hatukuwa online, lakini leo tuko online, tunapitia Facebook Live. Hata kama siku ya jana hatukuanza pamoja, ningependa nikaweze kushare nawe neno la Mungu asubuhi ya leo. Na wiki hii tunaangalia how to regain confidence with God. How to regain confidence with God. Na nikawa nikisema ya kwamba siku ya jana ya kwamba wakati mtu amekosa confidence na Mungu, huyo mtu huwa anaanza kugive up katika maisha. Na David anakuwa na confidence mpaka wakati maadui wameinuka, anatangaza, anasema ya kwamba sitakufa, nitaishi. Why? I have confidence with God. Niko na confidence na Mungu, na uhakika ambao niko nao na Mungu ni ya kwamba anaweza kunipigania. In the book of Psalms 23 anasema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa lolote na sitapungukiwa na kitu chochote. Yaani David had that confidence with God. Na nimesema ya kwamba Wakristo wengi wanavunjika moyo, Wakristo wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu wamekosa ile confidence na Mungu. Watu wanaenda wanaomba, watu wanaenda wanatafuta Mungu, lakini baada ya kipindi kifupi wakiingia kwa challenges wanasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye walikuwa wamemtafuta, kuna Mungu ambaye anaweza kujibu maombi yao. Haleluya. Na siku ya jana niliweza kumention mambo mawili ambayo yanafanya watu wengi waondoe confidence yao kwa Mungu na yanafanya watu wengi waondokee Mungu. Na nikasema ya kwamba challenges is number one. Wakati changamoto zimekuja, changamoto za magonjwa, changamoto za kifedha, changamoto za biashara, changamoto za familia, changamoto za ndoa, wakati ambapo zimekuta mtu, zinakuwa na nafasi ya kufanya watu wapunguze confidence yao kwa Mungu. Lakini kuna watu ambao wanapitia challenges nyingi, wanapitia mambo mazito like David. David in the Bible alipitia mambo magumu. Mtu kama Ayubu alipitia mambo magumu, lakini alikuwa na confidence na Mungu. So kile ambacho kiliwasaidia kushinda katika challenges zao ni kwa sababu katika changamoto zao hawakukubali kupoteza confidence yao kwa Mungu. Bwana asifiwe. And so nikasema ya kwamba challenges zinaweza fanya watu wakosane na Mungu. Na ni kwa nini? Nilikuwa nikisema ya kwamba wana wa Israeli walikuwa pamoja na Mungu sana. Wakati walipokuwa wanatoka Misri walikuwa pamoja na Mungu. Hata Biblia inasema ya kwamba walipovuka bahari la Shamu, they praised God, walisifu Mungu, wakashangilia Mungu na wakamsifu Mungu wakimwambia kwamba God, you are a mighty man of war, you have fought our battles. Walitangaza makusudi ya Mungu, walitangaza uweza wa Mungu, lakini wakati challenges zilikuja katika maisha yao, hapo ndipo walianza kukosana na Mungu, hapo ndipo walianza kucomplain na wakaanza kumwambia Musa, ni kwa nini umetuleta hapa tukufe? Ni kwa nini hukuacha tukufie pale Misri? Ni kwa nini hukuacha tutumikie wa Misri? Ni kwa sababu gani? Changamoto zimekuja zikawafanya wawache kumuona Mungu, wakaanza kuona changamoto. So challenges zinaweza fanya wanadamu tukosane na Mungu. Angalia Biblia, kuna watu wengi katika neno la Mungu waliachana na Mungu because of challenges. Na wale ambao walivumilia katika challenges, tunaona Mungu akiwainua, tunaona Mungu akiwapigania, tunaona Mungu akiwabariki. Kwa sababu gani? They had confidence with God. Hallelujah. Number one, allow me to say this, ya kwamba when you have confidence with God, unakuwa mwepesi wa kurudia Mungu. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu uko na confidence na Mungu hauwezi ukajikuta umetenda makosa. No. Ukiangalia watu kama kina David, kulingana na judgment ya wanadamu, walifaa kufa, walifaa kuuawa, lakini those people walikuwa na urahisi mkubwa wa kurudia Mungu kwa sababu walijua misaada yao itapatikana kwa Mungu. Na kwa hivyo kuwa na confidence na Mungu, wakati mtu ako na confidence na Mungu, ana uwepesi wa haraka wa kumrudia Mungu, halilei, hayumbayumbi, hakai pale akijiuliza Mungu atanisikia.
Rudia Mungu, Mungu ataweza kunisaidia, Mungu ataweza kuniokoa. Mpendwa, let me say this, ya kwamba wakati tuko na confidence na Mungu hatuwezi tukavunjika moyo. Wakati tuko na confidence na Mungu hatuwezi tuka give up katika maisha. Wakati tuko na confidence na Mungu hatuwezi tukajawa na malalamishi na complaints nyingi za kuuliza Mungu, kwani ulikuwa wapi? Kwani Mungu hauoni? Kwani Mungu hauniangalii? No, when we have confidence with God, we will wait upon the Lord. Tutangojea Mungu naye Mungu atatusaidia. Haleluya. Ningependa nisome hadithi kidogo ya huyu mama ambaye alikuwa anavuja damu. Na huyu mama kuna mambo ninajifundisha nayo kutoka kwake. Wacha tusome kwanza in the book of Mark chapter 5 and verses 25. Biblia inasema ya kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Huyu mama alisikia habari za Yesu, na mimi kule nyuma hakuwa na ufahamu mwingi kuhusu Yesu, lakini wakati ambapo kwa kaufahamu kadogo alipokapata kuhusu Yesu, yule mwanamke alikuwa amepoteza mali yake akijaribu kutafuta matibabu, alikuwa ametumia pesa nyingi, nadhani hata alikuwa amechosha marafiki, alikuwa ametengwa na watu wa familia, kwa sababu wakati alikuwa anavuja damu lazima alikuwa pia anatoa harufu mbaya. Na yule mama akaishi na hiyo shida. Biblia inasema ya kwamba akateseka kwa mateso mengi, lakini aliposikia habari za Yesu, huyo mama akabuy confidence in Jesus, akawa na uhakika na Yesu. Na wacha niseme hii ya kwamba uhakika ndio unakusaidia kuwa na imani na kitu. When you have confidence with whatever you have, when you have that confidence with your husband, then you will have faith in him. Utaweza kumwamini na utaweza kusimama naye. So huyu mama aliposikia habari za Yesu, ndio jambo la kwanza alifanya, alikuwa na uhakika na Yesu. Mwanamke atangulizi kugusa vazi, mwanamke anatanguliza confidence yake kwa Mungu. Haleluya. Na akaamini ya kwamba nimeteseka sana, nimepoteza sana, nimejaribu sana, na kwa uwezo wangu nimeshindwa. Sasa ninaenda kwa Yesu, na naamini ya kwamba nikigusa Yesu ugonjwa wangu utaondoka, nitapona, nitakombolewa, nitawekwa huru. Sikiliza mpendwa, watu wengi wanatembea na shida muda mrefu, sio kwa sababu Mungu hawezi kuwasaidia, sio kwa sababu hawajasikia kuhusu Mungu, lakini bado hawana confidence na Mungu, bado hawapersisti miujiza yao. Haleluya. Listen to me. Miracle is not all about kuwekelewa mikono. No. Miracle is not all about kufanya deliverance na kupigishwa nduru. No. Miracles happen kwa sababu ya kuwa na persistence. Wakati ambapo unafuatilia maombi, unaambia Mungu, ninaamini Solution. And we are this morning to declare ya kwamba as we persist to God, tunapotafuta Mungu, God will provide a solution. Mungu atapeana solution ya hiyo biashara, Mungu atapeana solution ya hiyo familia, Mungu atapeana solution ya hiyo jamii. We have a powerful God, a God who can answer prayers. Tuko na Mungu ambaye anaweza jibu maombi, tuko na Mungu ambaye anaweza fanya miujiza, mambo ambayo hayakutarajiwa na wanadamu, Mungu anaweza wa kuyatenda. Kile ambacho kinahitajika ni tuwe na confidence na Mungu. Hallelujah. Let's have that confidence with God. Ya kwamba changamoto zikija zitatuacha tumesimama. Changamoto zikija zitatuacha tukitangaza ya kwamba bado tunakupenda, bado Mungu tuko na wewe. Tutabaki tukisema ya kwamba hatutamwacha Mungu because of what we pass through. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because many people, sio jambo lingine, enda ulize watu. Ha? Ni kweli watasema ya kwamba maybe aliinukiwa kanisani mahali alikuwa akienda, watu kanisani wakaanza kumuinukia, wakaanza kumwongea vibaya. It was a challenge. Ha? Wengine walitengwa kwa familia, wengine wakati waliokoka ndoa zao zikaanza kuwa na shida. Hazikuwa na shida kabla hawajaokoka, lakini wakati wameokoka ndoa zao zikaanza kuwa na shida. Mume akaanza akuwa na shida na mke, mke akaanza kuwa na shida na mume kwa sababu wameokoka. It was a challenge. Na kwenye zile challenges tusipokuwa makini Wherever you are, may the Lord bless you so much. Mungu aweze kuwatenda mema, Mungu aweze kuwainua. Tuko katika kanisa linaitwa Glory Land Revival Fellowship katika sub county ya Gilgil, katika kaunti ya Nakuru. And I really love God because of the far that he has brought us, because of whom he is. I really love God. Ninapenda Mungu, ninajua mahali amenitoa, ninajua mahali amenifikisha, ninajua mahali ananipeleka. Niko na confidence na Mungu. Ninakuombea pia nawe uwe na confidence na Mungu, kama uko nayo iendelee kuongezeka, ya kwamba mahali ulipo hautatosheleka. You will continue to seek God kwa sababu unamhitaji na mtaenda mbali na yeye katika jina la Yesu Kristo. Wacha niombe tukaweze kumalizia hapo. Leo jioni tuko na ibada hapa ya refreshment service ambapo bado tutakuwa online live na tutaweza kubarikiwa unapoendelea kutufuata, unapoendelea kututazama, unapoendelea kucomment katika mahubiri yetu, unapoendelea kushare. May the Lord bless you in the mighty name of Jesus. Wacha tuombe tukaweze kumaliza. Baba Mtakatifu, ninakushukuru, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Umekuwa pamoja nasi mahali hapa, umetupatia nafasi ya kuishi, umetupatia nafasi ya kukutumikia, sio kwa sababu tulikuwa wazuri sana, ni kwa sababu tu ya neema na rehema zako Bwana. Tunaomba uwepo wako uandamane pamoja nasi, nguvu zako Bwana zifanye kazi katika maisha yetu. Tuongoze Bwana katika kizazi hiki ambacho kimejawa na uovu. Hatutajichanganya, hatutaondoka katika makusudi yako, tutaendelea kukutafuta, tutaendelea kutembea na wewe, kwa sababu Bwana tunapokutafuta utatuwezesha, utatusaidia, utatuingiza katika hatima zetu. Kuna watu ambao wanapitia changamoto nyingi, changamoto za kifedha, changamoto za magonjwa, changamoto za kibiashara, changamoto za kikazi. My God, ninaomba upeane solution. Wowote ambao wametusikiza, wowote ambao wametufuata, wowote ambao wanatutazama, tunaomba Mungu wapatie solution ya kile ambacho kinawasumbua. Natangaza umaskini is not their portion. Natangaza magonjwa is not their portion. Wapokee uponyaji, waponye Mungu mahali walipo. Ninawaondoa kwa vitanda za magonjwa. Natangaza magonjwa yanadisappear kutoka kwa miili yao, magonjwa yanadisappear kutoka kwa nyumba zao. Your word says, my Father, ya kwamba hema za watu wako hazitaingiwa na magonjwa, hazitapatwa na tauni. Natangaza hema za watu wako, jamii za watu wako hazitaonekana na magonjwa. Naondoa magonjwa kwa maisha yao, naondoa masikini kwa nyumba zao. Natangaza success is their portion. Natangaza kufaulu katika maisha yao, natangaza kuongezeka, milango ifunguke, milango ifunguke, pasipo na njia pawe na njia, kwa sababu Bwana ya utukufu wa jina lako. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana wabariki sana, awatende mema. Leo jioni tuko hapa kuanzia saa 10 hadi saa 12 tukimtafuta Mungu. Kutafuta Mungu sio bure, kutumikia Mungu sio bure, kuokoka sio bure. There is a reward from heaven. May the Lord reward you because of what you are doing in his kingdom. Mungu akureward, Mungu akuzawadi kwa sababu ya kile ambacho unafanya katika ufalme wake. Mungu awabariki na watende mema, na watakia mchana wa baraka, na watakia mchana wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. God bless you so much. Amen.